Yeah, mambo vipi Tanzania? Hopeful Wecheloro, mimi naitwa Bivafrezy Kiuma Dokodo ushindi ambayo na beg nayo. Karibu kutazama Chungulia Box kupitia Miujiza TV. Bana, kuna mambo mtaani ambao pengine binafsi huyajui, lakini kupitia Miujiza TV Chungulia Box, namna ambavyo sisi tunachungulia mtaani, kuna nondo ambazo tuko nazo hapa hapa mtaani, lakini baki hapo hapo. Nikumbushe pia usahau kutufollow Instagram Miujiza TV, Bivafrezy Kiuma Dokodo ushindi ambao na beg nayo. What more can I say? Enjoy. Ni kwa nini mtazamo mwingi unaonekana kwamba watu wengi wanapenda kutumia dole gumba wakati wa kuchati? Mtaani kuna mambo yao ambao binafsi wao wanajua. Bana chief, mambo vipi?
Safi.
Mama anasema kazi iendelee, naona kwamba mko kwenye kazi na kazi inafanyika kama kazi.
Ya, ni kweli.
Sawa, binafsi kwamba kwenye shilingi 500 kunakuwa na 50 50 ngapi kwa haraka haraka hapo?
50 50 10.
50 50 10. Bana chifu, ni sahihi 50 50 10 kwenye shilingi 500?
Eh, kweli.
Bana poa. Mimi bwana nataka nijue kitu kimoja. Kwa nini asilimia kubwa ya watu wengi ambao wanatumia kuchati wanapenda kuchati kwa kutumia dole gumba? Wewe unaonaje?
Kutokana na mfumo wenyewe wa simu ulivyokaa mkononi, kwa sababu vidole vinne vinakuwa vimeegemewa, nyingine kinakuwa free.
Vinakuwa free.
Ya.
Sasa na ndugu zetu wale ambao binafsi wao wameshazoea kutumia simu ndogo, lakini ushawishi mkubwa wa kidole gumba unaonekana kwamba ni kidole ambacho kinakuwa na nguvu kubwa sana. Mtazamo wako unaona ni sawa zaidi kutumia dole gumba kuliko vidole vingine?
Ya, ni kwa sababu kidole gumba kinakuwa kiko free, hakijatumia kitu chochote.
Bana, kidole gumba kinakuwa kiko free, akinakuwa hakijatumia kitu chochote. Yeah, bana, mtaani kuna nondo ambazo watu wengi wanazifahamu, lakini mtazamo wa watu mtaani pia na wenyewe wanakuwa na majibu yao. Pengine umewahi kufikiria kwamba ni kwa nini dole gumba mara nyingi pia inatumiwa kwa ajili ya kuchat kwenye simu? Niko na bidada hapa, atamwaga cheche namna ambavyo yeye anafahamu. Kazi ziendelee. I go by the name BIVA, Farai Kirumba ndio kodi ushindi ambayo na bang nayo. Yes I, dada mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Josephina.
Josephina, miongoni mwa dada ambao pengine mnajituma. Hebu tuambie mtaani kwenu hapa. Unafikiri kwa sababu gani mara nyingi watu wengi wanapenda kuchat kupitia dole gumba?
Kwa sababu dole gumba ndo dole ambalo rahisi sana kuchati. Huwezi ukatumia kidole cha kati au hichi kidole kingine, lazima utumie dole gumba.
Kwa wale ndugu zetu ambao pengine hawana kiungo cha kidole, au wenyewe unasemaje wakati majibu yako yanadai kwamba ni kidole ambacho ni rahisi zaidi kuchat kupitia simu?
Kama hana dole gumba anaweza akatumia simu janja, ambayo simu janja unaweza ukatumia vidole vingine tofauti na dole gumba.
Kweli?
Ndio.
Bana bidada amesema pengine ndugu zetu ambao hawana vidole, dole sio kosa, simu janja inafanya kazi hiyo. Mimi sielewi. Kuna msemo mtaani unasema kwamba uacha mambo ya kizushi. Unaposikia neno uzushi, wewe unaelewa nini hapo?
Uzushi neno ambalo linalozuka kwa muda, yani ambayo halina yani halijafanywa ufafanuzi, yani halijapata maana yani halisi kwa wakati huo.
Kumbe uzushi ni neno ambalo pengine haina maana halisi kwa wakati huo. Sawa, turudi kwenye kitabu.
Imezuka tu kwa wakati.
Sawa, turudi kwenye kitabu. Mtaani kuna watu wengi ambao wanachat kupitia dole gumba. Binafsi, wewe ni mmoja wa watu ambao pengine mnatumia dole gumba kwenye kuchat au kutuma message, si ndivyo? Tuambie, kwa nini dole gumba ni rahisi sana kutumika kwenye kuchat?
Dole gumba ni dole kubwa ambalo limejitenga na vidole vingine na ni rahisi kwa kutumika kuchati, kwa sababu huwezi kutumia kidole hichi au hichi kutuma SMS. Hivi vidole vingine vinatumika kushika simu, hichi kinatumika kwa ajili ya kubonyezea.
Sasa tufanye kwamba wewe dole gumba hauna hapo, alafu una simu unataka kujibu message kwa mtu ambaye ni wa muhimu sana, utafanyeje?
Kwa hapo labda nitatumia simu janja. Simu janja ambayo inatumia vidole vyote.
Bana anasema atatumia simu janja kuchati kwa sababu yeye ni mtazamo wake. Turudi kwenye kitabu. Bana, utafiti unaonekana kwamba kidole gumba ni moja kati ya kidole ambacho kinakuwa na nguvu kubwa kwenye ushawishi wa kuchati. Watu wengi wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti, lakini mtaani ndivyo jinsi ambavyo wao bwana wamemwaga cheche. Mimi naitwa Bivafrezy Kiuma Rekodi ushindi ambao na nayo wale mwaka nyai sela, lakini kwambia asante kwa kwamba ambaye tayari amesha subscribe Miujiza TV na kuwa mwanafamilia bora kabisa. Usisahau kutufollow pia Instagram kama Miujiza TV, YouTube, TikTok Miujiza TV. Usidondoke pia kwenye message na namba ambazo pia pengine unataka kuzipata. What more can I say? Enjoy.